Imara la Israeli lilizunguka mji wa Yeriko, likiwa na jemedari Yoshua, Bwana akiwa yu kati yao. Jeshi imara la Israeli lilizunguka mji wa Yeriko, likiwa na jemedari Yoshua, Bwana akiwa yu kati yao. Walizunguka mji ule mara saba, wakishangilia ukuu wa Mungu. Angusha, angusha, angusha mji ule wa Yeriko. Walizunguka mji ule mara saba, wakishangilia ukuu wa Mungu. Angusha, angusha, angusha mji ule wa Yeriko. Pendwa, simama nayo imani yako, shika sana kile ulicho nacho, ushindi utapata ni hakika, Mwokozi Yesu akiwa nawe. Pendwa, simama nayo imani yako, shika sana kile ulicho nacho, ushindi utapata ni hakika, Mwokozi Yesu akiwa nawe. Walizunguka mji ule mara saba, wakishangilia ukuu wa Mungu. Angusha, angusha, angusha mji ule wa Yeriko. Walizunguka mji ule mara saba, wakishangilia ukuu wa Mungu. Angusha, angusha, angusha mji ule wa Yeriko. Walizunguka mji ule mara saba, wakishangilia ukuu wa Mungu. Angusha, angusha, angusha mji ule wa Yeriko. Walizunguka mji ule mara saba, wakishangilia ukuu wa Mungu. Angusha, angusha, angusha mji ule wa Yeriko.
Thank you very much. We want to surround Jericho. And at the end of it all, there's assurance that it has to fall. That is what the choir has told us this very moment. I bring to you Bidii Choir from Kitale. They've also thought it wise that this blessing they should also share with the people outside. And that is why they are present at this particular point, at this place. Allow me, first of all, before I proceed, to acknowledge our brother Chacha, who is absent, and I'm standing in on his behalf for us to drive this show as usual. This is Sifa English Edition, and I promise you that Kiswahili will come on later. I am Solomon Ogutu, your host for today, and as we proceed with the program, how I wish that we may sit at the feet of Jesus Christ to enjoy that which God has prepared for us today. I learn to allow the choir to give us three pieces of music as we proceed with the program. Just continue sitting, relax, because God is able to be with us until the end of it all, in Jesus' name. Amen.
Wageni na wasafiri duniani tunapita tu, makao yetu mazuri kule juu mbinguni yameandaliwa. Tumwone Yesu wetu Yerusalemi. Tu wageni na wasafiri duniani tunapita tu, makao yetu mazuri kule juu mbinguni yameandaliwa.
Tutapata mwa Yesu. Ndugu msafiri, tunza tiketi yako, mwisho wa safari yetu hakika sasa umekaribia. Karibu tutapata mwa Yesu. Na dalili zinaonyesha Bwana Yesu yu karibu kuja. Imani yako uliyo nayo kwake Yesu ni tiketi yako, asijetoa taji yako. Na dalili zinaonyesha Bwana Yesu yu karibu kuja. Imani yako uliyo nayo kwake Yesu ni tiketi yako, asijetoa taji yako. Ndugu msafiri, tunza tiketi yako, mwisho wa safari yetu karibia, karibu tutapata mwa Yesu. Ndugu msafiri, tunza tiketi yako, mwisho wa safari yetu karibia, karibu tutapata mwa Yesu. Ndugu msafiri, tunza tiketi yako, mwisho wa safari yetu karibia, karibu tutapata mwa Yesu. Ndugu msafiri, tunza tiketi yako, mwisho wa safari yetu karibia, karibu tutapata mwa Yesu. Nitamwita Mungu aliye juu, yeye ni Mungu, anitimizie mambo yangu, yeye ni Mungu, atasikia toka mbinguni na kuniokoa. Nitamwita Mungu aliye juu, yeye ni Mungu, anitimizie mambo yangu, yeye ni Mungu, atasikia toka mbinguni na kuniokoa. E Bwana, kilio changu na kikukaribia, unifahamishe sawa sawa na neno lako. Midomo yangu na itoe sifa, unifahamishe sawa sawa na ahadi zako. Midomo yangu na itoe sifa, kwa kuwa wewe unaweza. E Bwana, kilio changu na kikukaribia, unifahamishe sawa sawa na neno lako. Midomo yangu na itoe sifa, unifahamishe sawa sawa na ahadi zako. Midomo yangu na itoe sifa, kwa kuwa wewe unaweza. Nitamwita Mungu aliye juu, yeye ni Mungu, anitimizie mambo yangu, yeye ni Mungu, atasikia toka mbinguni na kuniokoa. Nitamwita Mungu Aliye juu yeye ni Mungu, anitimizie mambo yangu, yeye ni Mungu, atasikia toka mbinguni na kuniokoa. E Bwana, toka vilindini nimekulilia wewe, Bwana usikie sauti yangu, masikio yako Bwana unisikie sauti ya dua zangu, Bwana usikie. E Bwana, toka vilindini nimekulilia wewe, Bwana usikie sauti yangu, masikio yako Bwana unisikie sauti ya dua zangu, Bwana usikie. Nitamwita Mungu aliye juu, yeye ni Mungu, anitimizie mambo yangu, yeye ni Mungu, atasikia toka mbinguni na kuniokoa. Nitamwita Mungu aliye juu, yeye ni Mungu, anitimizie mambo yangu, yeye ni Mungu, atasikia toka mbinguni na kuniokoa. Nitamwita Mungu aliye juu, yeye ni Mungu, anitimizie mambo yangu, yeye ni Mungu, atasikia toka mbinguni na kuniokoa. Bwana, unayafahamu maisha yangu, sina amani moyoni mwangu, nikitafuta furaha kwa wanadamu, hakuna kabisa amani huko, hakuna kabisa amani huko. Bwana, unayafahamu maisha yangu, sina amani moyoni mwangu, nikitafuta furaha kwa wanadamu, hakuna kabisa amani huko, hakuna kabisa amani huko. Bwana, nena nami, nifanyeje kuiokoa nafsi yangu mimi? Maana hakuna mwingine Yesu anayeweza hili. Bwana, nena nami, nifanyeje kuiokoa nafsi yangu mimi? Maana hakuna mwingine Yesu anayeweza hili. Nilidhani wachungaji wao waweza, Hata nikawatafuta nao Wakristo, uchungu ulizidi kuwa mwingi. Ni wewe pekee mwenye amani. Nilidhani wachungaji wao waweza, hata wazee wa kanisa, hata nikawatafuta nao Wakristo, uchungu ulizidi kuwa mwingi. Ni wewe pekee mwenye amani. Bwana nena nami, nifanyeje kuiokoa nafsi yangu mimi? Maana hakuna mwingine Yesu anayeweza hili. Bwana nena nami, nifanyeje kuiokoa nafsi yangu mimi? Maana hakuna mwingine Yesu anayeweza hili. Bwana nena nami, nifanyeje kuiokoa nafsi yangu mimi? Maana hakuna mwingine Yesu anayeweza hili. Bwana nena nami, nifanyeje kuiokoa nafsi yangu mimi? Maana hakuna mwingine Yesu anayeweza hili. Bwana nena nami, nifanyeje kuiokoa nafsi yangu mimi? Maana hakuna mwingine Yesu anayeweza hili.
Thank you very much. That is Bidii Choir from Kitale. The three songs are done, and you can clearly understand that the love of God is just hovering around this place, and His mercies are also enduring forever. I've come to learn, number one, that soon we'll get the rest which we are longing for, because we are just at the last bend of our race, and soon and very soon the race is going to come to an end. Secondly, the choir have also reminded us that we need to long for letting us ourselves to sing songs of praise. Wherever we are, whatever we are doing, let us not forget the singing of songs of praise. And lastly, the choir members were lamenting about the peace which they cannot find within themselves. And I thank God because they've given us an answer to this, that the peace can only be found in Jesus Christ himself. And for that reason, allow me to invite Sister Dorothy Mogire. This is the only youth in this group. Just to tell us something. Why has she just chosen to be amongst these elderly people? What kind of inspiration is she getting from this group?
Yeah, thank you. I love being in the church choir as a youth because they are my parents and they are our parents as the youth choir of Bidii Church. And they inspire us. They are the ones who teach us morals, and we get a lot of advices from them. And they also, we get motivated from their singing, and they are like our role models. That's why we are in the church choir.
So in simple terms, if you wash your hands, you'll dine with the elders. That is what you're trying to tell us. That's why she's enjoying being closer to these people.
Yeah.
And briefly again, allow me to bring on board Elder Machoka. Elder Machoka,
Yes.
when did this choir start?
The choir started back in 1995. We were very few, and it was included, or it had only elderly people. But right now, you can see we have the youths amongst us. They have seen us grow. They have joined us, as you have heard from one of our youths. They were inspired by us, and after that inspiration, Then they thought of joining us. We also make sure that we incorporate them into the system. And that's why we have grown this big, and I know other members are coming in.
I'm so concerned with the word very few.
I mean, the members here are a few in that some time back we had reached about 50. Some had gone to other churches after opening a new church membership.
Okay.
So by now, we have grown this far after again 4 months when one of our members were annexed to another church to begin it there. So we could say we are very few because of that number which had gone to the other side.
I love that. 50, 50. The number had reached 50. Sister Timna,
Yes.
what can you say? Because I hear you are the matron.
Yes, I'm Timna Ogega, matron for Bidii Church Choir. I love being with these members. They are always understanding, and we always move together. When we have any activity, we carry it very fast together. And even if there is any information for us, while if one of the members gets the information, he'll be able to pass it to all of us very fast. So I love working with this group, and I love the work they are doing because they are spreading the gospel right in the church and even outside. They have been able to go places here and there in Kenya, and they are even planning, if God wishes, to go outside Kenya and spread the gospel.
I love that. That is the matron speaking before she sits. She's the one speaking. I want to believe you are the one who is taking all care of all the female characters in this place.
Yes, sir.
We thank God for your work.
Thank you.
What can you tell the people who are now watching? Which message can you give them?
Yeah. Well, the people who are watching, I can tell you that please just put Christ before you. Christ before you will make you be able to understand and even follow all the statutes of the church that we are supposed to follow.
So you are telling us to follow Christ.
Yes, Christ.
Where can we get that information? Is it from the Bible?
From the Bible.
So everybody is advised to go through the Bible.
Yes, to read the Bible, be close to the Bible. Every day, make sure at least you read a verse. It will be able to communicate to you what you are supposed to do and at whatever time you are supposed to do. And please tell even your neighbor what you have read that particular day. And that is what we always do.
Viewers, what else can we get from Bidii? This is the best way we can celebrate our Christ Jesus, because he has left us with this great commission. How I wish that what Bidii Choir are trying to give out is what we can also proceed with doing in our life as we are still alive in this world. Because we know very well that one day we will die. But before then, let us work for our Master, because the Great Commission is there. Go ye and preach the word of God. I want us to have a break, and more are yet to come. God bless you. We meet after this. Welcome back, our viewer and our viewers who are back at home. If you're just tuning in, this is Bidii Choir from Kitale. This is Sifa English Edition, and we wish to welcome you to feel at Jesus' feet, because this is what the Lord has prepared for us this day. Allow me to invite the choir once again to give us three more, because more are still yet to come. God bless you.
Safari ya mbinguni inafananishwa na wanawali watano wapumbavu, watano ni wenye busara. Safari ya mbinguni inafananishwa na wanawali watano wapumbavu, watano Wakatwaa mafuta ya ziada chupani, ni heri tungefanya bidii, tusije tukatindikiwa mafuta tukachelewa. Wakatwaa mafuta ya ziada chupani, ni heri tungefanya bidii, tusije tukatindikiwa mafuta tukachelewa. Bwana Yesu anakuja, sote tumejiandaaje kumlaki mawinguni, ajapo twende mbinguni. Bwana Yesu anakuja, sote tumejiandaaje kumlaki mawinguni, ajapo twende mbinguni. Wakatwaa mafuta ya ziada chupani, ni heri tungefanya bidii, tusije tukatindikiwa mafuta tukachelewa. Wakatwaa mafuta ya ziada chupani, ni heri tungefanya bidii, tusije tukatindikiwa mafuta tukachelewa. Wakatwaa mafuta ya ziada chupani, ni heri tungefanya bidii, tusije tukatindikiwa mafuta tukachelewa. Wakatwaa mafuta ya ziada chupani, ni heri tungefanya bidii, tusije tukatindikiwa mafuta tukachelewa. Wakatwaa mafuta ya ziada chupani, ni heri tungefanya bidii, tusije tukatindikiwa mafuta tukachelewa. Wakatwaa mafuta ya ziada chupani, ni heri tungefanya bidii, tusije tukatindikiwa mafuta tukachelewa. Wasumbukia mambo ya dunia, dunia inayo inapita, na fahari zake zote, hakuna jambo zuri katika dunia. Wasumbukia mambo ya dunia, dunia inayo inapita, na fahari zake zote, hakuna jambo zuri katika dunia. Leta japo ni nyekundu kama bendera, Yesu atazisafisha dhambi zitakuwa nyeupe kama theluji. Leta japo ni nyekundu kama bendera, Yesu atazisafisha dhambi zitakuwa nyeupe kama theluji.
Ngoja leo nikueleze kwamba Yesu ni mwema kwetu, kwa kifo Chake msalabani, sisi tulipata kupona.
Taji ya miiba kavishwa kichwani, mijeledi nayo alichapwa, misumari nayo alichomwa, sisi wa dhambi tupate wokovu. Taji ya miiba kavishwa kichwani, mijeledi nayo alichapwa, misumari nayo alichomwa, sisi wa dhambi tupate wokovu. Leta dhambi, japo ni nyekundu kama bendera, Yesu atazisafisha dhambi, zitakuwa nyeupe kama theluji. Leta dhambi, japo ni nyekundu kama bendera, Yesu atazisafisha dhambi, zitakuwa nyeupe kama theluji. Leta dhambi, japo ni nyekundu kama bendera, Yesu atazisafisha dhambi, zitakuwa nyeupe kama theluji. Leta dhambi, japo ni nyekundu kama bendera, Yesu atazisafisha dhambi, zitakuwa nyeupe kama theluji. Sikia wito wa Yesu unapoita kwa upole, usichelewe, anakusihi urejee kwake. Sikia sauti ya Yesu, afanya kitu moyoni mwako, ya kale yatakuwa mapya ndani yako. Sikia wito wa Yesu unapoita kwa upole, usichelewe, anakusihi urejee kwake. Sikia sauti ya Yesu, afanya kitu moyoni mwako, ya kale yatakuwa mapya ndani yako. Kama kondoo tulitanga mbali, bila mchungaji nyikani, dhambi zetu zilitutenganisha naye Mungu. Sasa tumekuwa huru dhambini, tumekombolewa. Ndugu, tua mizigo yako uokolewe. Kama kondoo tulitanga mbali, bila mchungaji nyikani, dhambi zetu zilitutenganisha naye Mungu. Sasa tumekuwa huru dhambini, tumekombolewa. Ndugu, tua mizigo yako uokolewe.
Alimwagika kwa ajili yako, ushindi utapatikana ndani yake. Kama kondoo tulitanga mbali, bila mchungaji nyikani, dhambi zetu zilitutenganisha naye Mungu. Sasa tumekuwa huru dhambini, tumekombolewa. Ndugu, tua mizigo yako, uokolewe. Kama kondoo tulitanga mbali, bila mchungaji nyikani, dhambi zetu zilitutenganisha naye Mungu. Sasa tumekuwa huru dhambini, tumekombolewa. Ndugu, tua mizigo yako, uokolewe. Wanaheri wale wote wamchao Yesu, kuwa ni ngome yao wakati wa shida. Dhoruba, pepo zijapovuma, wao bado wanamtii Yesu, oh Yesu. Wanaheri wale wote wamchao Yesu, kuwa ni ngome yao wakati wa shida. Dhoruba, pepo zijapovuma, wao bado wanamtii Yesu, oh Yesu. Tumaini lako weka kwake Yesu, kwani ndiye awezaye yote. Ni mwamba usiotikisika. Tuwaheri wote kumjua Yesu. Tumaini lako weka kwake Yesu, kwani ndiye awezaye yote. Ni mwamba usiotikisika. Tuwaheri wote kumjua Yesu.
Tunapojaribiwa na hii dunia, Yesu ndiye rafiki.
Yesu ndiye rafiki tena kimbilio, tumpe nayo mizigo yetu. Oh.
Aibebe, tubaki kuwa huru.
Tumaini,
Tumaini lako weka kwake Yesu, kwani ndiye awezaye yote. Ni mwamba usiotikisika. Tuwaheri wote kumjua Yesu. Tumaini lako weka kwake Yesu, kwani ndiye awezaye yote. Ni mwamba usiotikisika. Tuwaheri wote kumjua Yesu. Tumaini lako weka kwake Yesu, kwani ndiye awezaye yote. Ni mwamba usiotikisika. Tuwaheri wote kumjua Yesu. Tumaini lako weka kwake Yesu, kwani ndiye awezaye yote. Ni mwamba usiotikisika. Tuwaheri wote kumjua Yesu.
Viewers, I want to say thank you very much for keeping tuned. The very weighty messages which we've received from the choir. And allow me just once again to pose this question to you. For the ones who have ever seen a flock of sheep, that which has wandered far away from the shepherd, how do you think it is when the shepherd is looking for them? And this is what is happening to us as human beings. The choir has told us clearly that we are like a flock of sheep which wandered far away from the master. And this is Jesus Christ. But it's giving us a chance to really rethink about coming back home, because this is the ultimate prayer for each and every person, that we take a time to go back to the Master. That is what the choir said. At the same time, the choir has told us clearly that our faith and our hope should be on Christ alone, because it is on that rock where we can surely get the rest which is needed. What else do we need? These are messages which we cannot get from anybody, but only from Christ alone, because in Him is of a sure bet which we can have. Because ultimately, if we do it, we are assured of the kingdom of God. I want to plead with you that let this one not just be an entertainment in one way or the other, but let it be a preaching which can bring us closer to Christ. Because if people like these are coming all the way from Kitale to give you this message, you should not be left behind. Let us come closer to God, because in Him, I repeat, we are going to get the rest which we need. This is the end of the show for today. But once again, I want to invite you so that next week you don't miss.
More is yet to come, because what God has for us is more than what we can ever comprehend. May God bless us, and I want to leave you with only one piece from the same choir as we still receive the blessings of God. Till we meet again, in Jesus' name.
Kuna jina la thamani, jina lenye mamlaka yote, jina hilo linaponya waliokata tamaa, lafariji. Kuna jina la thamani, jina lenye mamlaka yote, jina hilo linaponya waliokata tamaa, lafariji. Yesu atenda mambo mengi ya ajabu, aponya vipofu nao wanaona. Yesu atenda mambo mengi ya ajabu, aponya viwete nao watembea, aponya viziwi nao wasikia. Jina lake Yesu, aponya viziwi nao wasikia. Jina lake Yesu. Yesu atenda mambo mengi ya ajabu, aponya vipofu nao wanaona. Yesu atenda mambo mengi ya ajabu, aponya viwete nao watembea, aponya viziwi nao wasikia. Jina lake Yesu, aponya viziwi nao wasikia. Jina lake Yesu. Ni kwa nini wachelewa, wang'ang'ana na hii dunia? Shetani hana msaada kwako, tua mizigo yako uokolewe. Ni kwa nini wachelewa, wang'ang'ana na hii dunia? Shetani hana msaada kwako, tua mizigo yako uokolewe. Yesu atenda mambo mengi ya ajabu, aponya vipofu nao wanaona. Yesu atenda mambo mengi ya ajabu, aponya viwete nao watembea, aponya viziwi nao wasikia. Jina lake Yesu, aponya viziwi nao wasikia. Jina lake Yesu. Yesu atenda mambo mengi ya ajabu, aponya vipofu nao wanaona. Yesu atenda mambo mengi ya ajabu, aponya viwete nao watembea, aponya viziwi nao wasikia. Jina lake Yesu, aponya viziwi nao wasikia. Jina lake Yesu. Yesu atenda mambo mengi ya ajabu, aponya vipofu nao wanaona. Yesu atenda mambo mengi ya ajabu, aponya viwete nao watembea, aponya viziwi nao wasikia. Jina lake Yesu.